Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kwa dakika chache biidhnillahi tabaraka wa taala nitazungumza kuhusu jambo muhimu sana. Na jambo lenyewe ni kuhusu kadhia ya yale yaliyojitokeza ndani ya mwezi wa Ramadhan huu tulionao. Nadhani mtakuwa wengi wenu ni mashuhuda kwamba kuna clip ilikuwa ikitembea mitandaoni ikionyesha watu wakipigwa hapa Zanzibar na wakiambiwa kwamba hapa sio bara, wanapigwa kwamba kwa sababu wanakula mchana wa Ramadhani. Kosa hili la kula mchana wa Ramadhani likapelekea wao kuadhibiwa, kupigwa bakora, vyovyote itakavyokuwa. Hiyo video ikiwa ni ya mwaka huu, ikiwa sio ya mwaka huu, ikiwa hayo matendo yanafanyika, ikiwa hayafanyiki, lakini ujumla wa maneno ninayotaka kusema ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, suala la kuwapiga watu kwa sababu wanakula mchana wa Ramadhani, iwe ni Waislamu iwe si Waislamu, hao wanaokula, watu wa kawaida mitaani wakajichukulia hatua mikononi mwao, hili si suala sahihi kisheria. Hapa sizungumzi kisiasa au kiserikali, kikatiba. Kisheria ni sheria ya dini, si sahihi. Wenye mamlaka ya kuchukua hatua kwenye makosa ni watawala. Hiyo kisheria, maanake hata kama ingekuwa imesimama dola ya Kiislamu na kuna sheria za Kiislamu zinafuatwa, ni marufuku mtu kujichukulia hatua mikononi mwake. Kesi zote zinapelekwa kwenye vyombo husika na zinachukuliwa hatua. Mtu akifanya kosa anapelekwa kwenye mahakama, anapelekwa kwenye chombo husika. Hapo ni katika sheria ya Kiislamu mimi nazungumza. Kwa hivyo hakuna utaratibu huo katika Uislamu kwamba watu tuamue tu kumpiga mtu ima kumchukulia hadi au taazir. Hakuna sheria hiyo wala utaratibu huo. Kwa hiyo ni makosa watu kujichukulia hatua mikononi mwao kuwapiga wasiokuwa Waislamu au Waislamu wanaokula hadharani eti kwa sababu ya kufanya kosa hilo, kwa sababu watawala wapo na vyombo vya kisheria vipo ambavyo vinasimamia na masala ambayo yanaenda kinyume na taratibu. Lakini suala la kwanza ninalolizungumza ni kwamba si sahihi watu kuwapiga. Na suala la pili ambalo hili ndo kubwa zaidi ambalo nimekusudia kulizungumza. Suala la pili, mimi naona ajabu sana. Naona ajabu tabia ya Wazanzibari sisi kwamba tunachukia sana mtu kula mchana wa Ramadhani. Tunachukia sana tukimwona si kwa Muislamu au Muislamu hajafunga, kwa kweli tutamwandama sana. Na kwetu ni ajabu sana kumwona mtu ndani ya visiwa hivi anakula mchana wa Ramadhani. Tunachukia kweli kweli, ima tunaweza tukampiga au tukakurubia kumpiga au tukamsimanga sana. Lakini jambo la kusikitisha na la kushangaza, huu ukali wetu katika kuasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tunatakiwa tuwe wakali, hasa Muislam tukimuona anakula mchana wa Ramadhani tunatakiwa tuwe wakali, na wasiokuwa Waislamu tunatakiwa tuwaombe wajistiri kidogo, na hakuna ugumu wao kujistiri katika kula ili kuheshimu mwezi wa Ramadhani na tupate kuheshimiana. Hakuna ubaya kwenye hili, ni sahihi kabisa mtu kuwa na hasira kwenye anapoona maasi yanafanyika, kwa sababu mtu anayekula mchana wa Ramadhani hana sababu yoyote ya msingi ya kisheria, huyo anamwasi Allah. Ni sahihi kabisa na ndio inavyotakiwa mtu awe mkali na anachukia dhambi. Lakini jambo la kushangaza linalonishangaza mimi ni kwamba ukali huu unakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, na ndo kwenye ibada hii tu ya saumu. Ndani ya huu huu mwezi wa Ramadhani watu hawawi wakali kwenye watu wasioswali, bali nje ya mwezi wa Ramadhani, nje ya mwezi wa Ramadhani ndo sikwambii kitu. Kuanzia hapo darajani, maeneo yote yenye watu wengi na yenye pirika nyingi hapa Unguja mathalan, utaona watu wanaenda kusali msikitini, wengine wanaendelea na pirika zao na wala hawaendi kusali. Tena wasiosali ni wingi kuliko wanaosali. Mbona sisi huwa hatui wakali kwa watu wasiosali, wakati kuacha sala ni dhambi yenye uzito kama vile kuacha kufunga? Bali Ukirejea katika vitabu vya ulama, mfano ukirejea Al-Majmu' ya Imamu Nawawi, Imamu Nawawi rahimahullah anasema falmadhhabu sahih almashhur anna salata afdalu min as-sawm wa sairi ibadati albadan, swala ndiyo ibada bora katika ibada za viwiliwili, swala kuliko funga na kuliko ibada nyinginezo za mwili. Kadhalika Ibn Hajar al-Haytami katika Tuhfatul Muhtaji naye anasema hivyo hivyo, wa afdalu ibadati albadani ba'da shahadataini as-sala fafardhuha afdalu al-furud wa nafluha afdalu an-nawafil. Anasema Ibn Hajar al-Haytami kwamba sala ndiyo ibada bora ya kiwiliwili baada ya shahada. Kisha akaendelea Ibn Hajar al-Haytami akasema wayaliha saumu, na kisha baada ya swala ndo inafuata funga. Mtume anasema inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu, swala yake mtu ndo amali ya kwanza katika amali zake, katika matendo yake itakayohesabiwa siku ya Kiyama. Fa in salahat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Swala ikitengenea basi huyu mtu atakuwa ameshafaulu. Swala ikiharibika, ikiwa mbovu, huyu mtu atakuwa ameshafeli siku ya Kiyama. Hata uende na amali nyingi, uwe umefunga, umetoa masadaka, umefanya nini, umehiji, lakini ikiwa utaenda mbele ya Allah swala yako ni mbovu, swala yako ina mapungufu makubwa, maana yake ulikuwa huswali, unaacha baadhi ya vipindi, wewe umeshafeli. Na swala yako ikitengenea umeshapasi. Swala ndo ya kwanza itakayohesabiwa. Hadithi hii kutoshe kuonyesha uzito wa sala. Lakini hadithi nyingine kutoka kwa Ibn Mas'ud, anna rajulan sa'ala an-nabiyya, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mali afdal? Mtume akasemaje? As-salatu liwaqtiha. Mtu alimuuliza amali gani ndiyo bora zaidi kuliko zote? Mtume ya kwanza akasema swala inayosaliwa kwa wakati wake. Kisha ndo akasema wabirrul walidaini, thumma aljihad fi sabilillah, kuwafanyia wema wazazi, kupigana jihad. Lakini mwanzo kaitaja sala. Kadhalika hadithi nyingine ambayo ni nzito pia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ahdi, mtu kupata salama yake na kuhifadhika damu yake na heshima yake katika Uislamu ni kule kuswali kwake. Na hiyo ndio kinachotutofautisha baina yetu sisi na wasiokuwa Waislamu. Yule atakayeiacha sala kisha kufuru, Mtume anasema hivyo. Na ndio maana kuna ulama msimamo wao kwamba aliacha sala hata kama hajapinga wajibu wake ni kafir, na kuna ulama wanaosema mpaka apinge ule ulazima wa sala ndo atakuwa kafir, lakini akiacha tu kwa uvivu atakuwa hajawa kafir, bali ni muovu tu, fasik. Lakini yote kwa yote ni kwamba suala la kuswali ni suala la lazima na ni jambo zito. Lakini kwa nini sisi hatui wakali kwenye ibada ya sala, tunakuwa wakali kwenye ibada ya funga tu? Hii ni ajabu. Yani itakuwa ni suala lisiloingia akilini, ni suala la kushangaza, ni umwehu, ni upungufu wa akili ikiwa sisi tutakuwa wakali kwenye ibada ya saum, lakini hatutokuwa wakali kwenye ibada ya swala. Yani ikimaliza Ramadhani watu hawaswali, watu wanafanya maasi tu, tunatazamana tu, hatuharakizani sala, tuelekezani kwenye sala, tunaachana tu. Lakini kwenye funga mtu ndo anakuwa mkali. Hivi sivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa kuabudiwa siku zote. Hapa si kwamba natetea jamani wale wanaokula mchana wa Ramadhani, hapana, bali nazungumza ule uhalisia kwamba kama watu wanavyokuwa wakali ndani ya Ramadhani, vile vile wawe wakali baada ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani kwenye ibada nyinginezo, sio funga tu peke yake. Funga tu peke yake mtu hafaulu, bali mpaka aambatanishe na ibada nyinginezo, hasa hasa swala. Sasa watu wengi haswali, lakini hatupigani makwaju wala hatuambiani chochote. Lakini kwenye funga mtu ndo anajifanya kwamba ambiwe ana imani, piga wenzake mikwaju bure bure. Mbona kwenye sala huwapigi watu mikwaju? Mbona huwi mkali kwenye sala? Na watu kibao hapa hawaswali. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kama tunavyokuwa wakali kwenye swala la saum, tuwe wakali pia kwenye swala la swala na mambo mengine. Tuwe wakali pia kwenye kukatazana maasi. Vinginevyo itakuwa ni unafiki.